Dada Zuchu akubali kufanya kazi na Anjella. Hii imekuja baada wakati Anjella akiwa kwenye interview na Wasafi FM aliweza kufunguka kuwa anatamani siku afanye collab na Zuchu, lakini naye Zuchu kupitia kwenye IG yake aliweza kukubali kufanya collab na Anjella. Kwa maelezo yake ameandika hivi: "Tuna wimbo, tuna wimbo sister, let's do it," ameandika Zuchu. Hii ilikuja baada ya mwanadada Anjella kuuliza swali kwamba ni msanii gani wa kike ambaye anatamani kufanya naye kazi, ndipo mwanadada Anjella akafunga kwamba anatamani kufanya kazi na Zuchu, ndipo ombi hilo likamfikia Zuchu moja kwa moja, na Zuchu hakuwa na hiana, akalambaza kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba asijali, wana wimbo wake kama alivyoandika kwenye IG yake, ambapo aliandika "Tuna wimbo sisi, let's do it." Hapo aliweza kujibu mwanadada Zuchu ambaye Zuchu yeye anatokea WCB Wasafi, lakini Anjella mara ya kwanza alikuwa Konde Gang, baadaye akaondolewa na bosi wake kutokana na matatizo ambayo yalikuwa yanaikumba lebo hiyo. Hivyo kwa sasa Anjella ni msanii huru, ila haieleweki kama na meneja au la. Hivyo kufanya ngoma wawili hao ilikuwa inategemewa toka muda mrefu na wadau mbalimbali kwamba hawa wawili itokea wafanye ngoma, kwa kuwa wote ni wana sauti nzuri ambazo zinavutia, ambazo mashabiki wengi waliwishi kama siku moja wajafanye ngoma, na hatimaye ndoto imeshatimia. Lakini ni ndoto ya kila wadada wengi kufanya kazi na mwanadada ambaye anafanya vizuri, hususan kama mwanadada Zuchu ambaye kwa sasa yuko vizuri sana kwa hapa Bongo, lakini hata Afrika. Hivyo kufanya hivyo, kama watatoa ngoma hiyo, basi itakuwa ni bonge moja la ngoma, kwa kuwa itakuwa imekutanisha wanadada ambao wote ni wakali kwenye kuimba, lakini na kwenye kuandika mashairi. Hivyo tutegemee ngoma kali au ngoma kutoka kwa wakali hao wawili kutokea hapa Bongo ambao wote ni wa kike na sio rahisi kwa wanawake kufanya.